Karibu tena na shukran kwa kuendelea kuitazama runinga ya Deliverance. Kipindi ni Angaza, na kabla ya mapumziko tulikuwa tumeongozea au tulikuwa tunazungumzia swala la HIV, ambapo alikuwa anatueleza kuhusiana na maswala yanayowakumba au juhudi ambazo anaweza fanya ili kuokoa vijana hao au watoto wanaokumbwa na vigonjwa hatari wa ukimwi au virusi vya ukimwi. Hebu tueleze, mbona mkaamua kuwatenga watoto hawa na wale wengine?
Ili kwanza wajielewe na wajikubali.
Wajikubali. Na si unajua ukiwaweka kando ni kama unawatenga. Hawa wana virusi vya ukimwi, so wanafaa kutengamana na wenzao.
Initially serikali ilikuwa nafanya hivyo, ungekubaliwa kumix children homes, uweke wagonjwa na wenye sio wagonjwa.
Na vijana hawa ambao mnasema wana virusi vya ukimwi, so unasema mnawapea matibabu, mbona pengine kuna jinsi ambayo mnawaeleza kuwa zile dawa ambazo wanakunywa ni za nini?
Kunalingana na miaka ya mtu. Kuna wale wadogo sana kama kutoka nursery mpaka class 3. Hawa unapatia dawa lakini humuelezi sana sana ati ugonjwa wenye uko nao ni ugonjwa wa hatari. Lakini hawa wengine kutoka class 4 kwenda juu, kuna zile tunaita mother clinics ambao sasa mji wetu huko kule Beat the Drum, Beat the Drum iko karibu na Kijabe Hospital. Sasa ni kama tumepartner na Kijabe Hospital, tunawapeleka pale kila mwezi kulingana na zile tunaita clinic. Labda unapeleka 10 wiki hii, wiki hii unapeleka wale wengine na wanaelezewa. Na kuna zile tunaita kids program imepangwa tu na wale ambao tunapeleka watoto wote HIV. Kuna hiyo inaitwa kids program hii kwa kutokana na ile idara ya watoto. Wanaenda pale wanakuta wengine wako na wao na wako tu sawa.
Naam, tukiachana na swala hilo, hapa tunazungumzia watoto. Je, kina mama na watu wazee au watashughulikiwa na kina nani kama nyinyi kanisa mnazingatia watoto peke yao?
Hapana, tuna kikundi ya wamama wajane iko kule Nyandarua. Hawa wamama wajane, kuna wenye wako na watoto wengi sana wamewachiwa na wasichana wao. Wasichana labda walikufa juu ya ukimwi, labda hata wasee wa wale wamama walikufa juu ya ukimwi. Kuna baadhi ya wao, kuna wale watoto tumechukua tumeweka wengine kwa miji yetu, na kuna wenye tu wanatoka kwa zile manyumba tu ya wale wamama, lakini wanalipiwa school fees. Wale wamama wamesaidiwa na kuongeleshwa jinsi wataendelesha maisha. Wakati mmoja wakanunuliwa tank za maji na wakapadiwa kile tunaita kitchen garden, wakanunuliwa kuku. Sa kila mwaka inaenda inajievalue. Sasa unakuta mama amejiendelesha, kutoka kuku amepata busi, kutoka kwa busi amepata ng'ombe, na tunaendelea.
Na kina wazee sasa,
Akina wazee tumeanzia wa mama.
Mbona mkaanza mama kwanza? Mama mlitumia mbinu ipi kwanza?
Mama unajua saa zingine ndiye anaachiwa majukumu sana.
Si hiyo ni kuwatenga. Unajua ukisema kuwa ni kina mama ni kutenga wengine.
Siwezi nikasema ni kuwatega, naweza sema ni pale tumeanzia. Unajua kuna vile unaanzia jambo, ukiona hiyo inaendelea poa, unaenda hatua hiyo ingine, kwa sababu kwa makanisa yetu tuna wababa wapo.
Ndio uende ingine. Wapo. Hebu sasa tuelezee hao vijana ambao mnasajili, na tunaelewa kuwa baadhi ya hawa vijana ambao wanaranda mitaani na wale wengine ambao wamefiwa, wengi wao wana talanta. Je, hizi talanta zao kwa wale wanapatikana wako nazo, mnazitumia vipi ama mnashughulika vipi ili kuweza kukuza talanta ya hao watoto?
Wanapelekwa kwa mashule ambaye inalingana na talanta ya mtu. Kama wewe hujafanikiwa sana kwa hii masomo ya kawaida, ati unatoka primary unaenda secondary, wanapelekwa hizi tunaziita polytechnics. Kama unafanya mechanic, unafanya maybe kuwa saluni tailoring, na kuna baadhi ya wao wamebarikiwa, wametoa kanda. Saa hii tuna msichana ana launch kanda yake next month ya wimbo ametoa.
Ametoa mpaka video. Naomba uilete, sisi tutamchezea.
Asante, asante.
Tutamchezea, tutakupatia airtime ya kucheza nyimbo zake ili kuweza kukuza talanta zao.
Asante.
Karibu. Na ukisema kuwa hao watoto kuna baadhi ya wao ambao hawajasajiliwa, pengine ni vipi mnaweza fanya kama mtoto hajapata kitambulisho na huyu hamjajua mzazi wake, mmemtoa katika mtaani, ni vipi mnaweza haswa kupata ni kama kitambulisho?
Ukimchukua ni lazima unafuatilia, unajua kama ako na watu wao ama hana, kwa sababu ni lazima apate zile committal kwa court. Tunawasaidia kupata ID akimaliza form 4.
Umesema kuwa
Tunasaidiana nao machifu wa kwao, hata kama labda wazazi hawana. Government officers watatusaidia.
Kwa hivyo pale wanawapa tu barua kisha mnaendelea. Hebu tukiguzia guzia tukielekea kumaliza, hebu tuelezee baadhi ya zile changamoto mmeweza kupitia mnapoendesha shughuli zenu za huduma hii ya Huruma au Compassion.
Changamoto ni kuwa na watoto wengi ama mahitaji nyingi kwa jamii ambayo unakuta hata tukisema tunasaidia hamuna ule uwezo. Unakuta saa zingine kama tuseme watoto wamepita mitihani ya fomu ya darasa la nane, Hawakukuwa kwa nini yetu, lakini wanajua mtawasaidia.
darasa la nane na kidato cha nne.
Unakuta uko na wengi, lakini huna ule uwezo wa kuchukua wote. Kama uko na 50 na uwezo wako ni 10. Hiyo ni changamoto moja.
Na mmeweza kupata washikadau ambao wanaweza kuwasaidia ama wale well wishers?
Well wishers tunao, lakini sio ati tuseme ni 100%.
Na mnapata msukumo wowote kutoka kwa serikali au ni faida ama tuseme msaada wote kutoka kwa serikali?
Once in a while. Saa zingine, sio kila wakati.
Mbona unasema once in a while? Hiyo ni kumaanisha serikali haitilii maanani.
Ni kumaanisha saa zingine Inatilia maanani, lakini unajua ni vile tu unaweza sema kuwakubali muwe na wale watoto, hiyo ni usaidizi moja. Kukipatikana shida uwaite. Kama last year kuna bweni moja iliungua kwa moto na tukawaita na wakakuja.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunafika tamati mwa kipindi cha Angaza, ila tu kumrudishia shukran mgeni wetu Esther Muchiri, sio?
Eh.
Karibu tena, ukipata muda hizi tena kutembelea studio zetu. Nimekuwa msimulizi wako Titus Ouma. Kipindi kama hiki Angaza kinakujia tena wiki ijayo. Usikose kuendelea kuitazama runinga ya Deliverance.
I saw